Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Nami namshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo imeweza kufika mahali hapa siku ya leo Soweto. Nimekuja kuwaletea tumaini ambalo mimi nimeweza kupata katika maisha yangu nikiwa binti kabisa, na nakupa habari ni jinsi gani mwanadamu unavyomhitaji Mungu sana katika maisha yako, sio pesa wala mali nyingi katika maisha yako. Unahitaji sana kumwabudu Mungu, uhitaji mali au pesa.
Amen, amen.
Ukiangalia kwamba kama duniani kwamba kusudi la Mungu kuleta duniani ilikuwa kwamba wewe unahitaji mali au pesa, leo hii kwamba Mungu kwa mfano nilileta mwanadamu kwamba leo atafute mali na pesa nyingi.
Aha.
Hapana, kusudi la Mungu kuleta duniani ilikuwa ni kumwabudu yeye na kufanya njia zake ziende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Pia kusudi la Mungu kuleta duniani ni kwamba umwabudu yeye sawa sawa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Watu wengi saizi kwamba ukiwa na mali au pesa kumwabudu Mungu ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Sana, sana.
Sana.
Lakini ukimwabudu Mungu na ukifanya kazi unakuta kabisa matatizo, magonjwa kwako itakuwa ni kwa nadra sana.
Amen.
Lakini wewe ukiwa upande mmoja kwamba mimi niwe na mali nyingi, niwe na pesa nyingi, lakini katika hizo pesa na mali nyingi, angalia yule mwenye mali nyingi na pesa nyingi katika maisha yake, kwamba angalia yule ambaye ana mali na ambaye yule anamwabudu Mungu ana mali chache, yule ndio mwenye heri sana, yule
Tena.
Sana.
mwenye mali chache kuliko wewe mwenye pesa nyingi na mali nyingi.
Amen.
Wewe magonjwa ndio yanakupiga kila siku, hizo hela unazopata wewe ni hospitalini huko unatafuta kila mwezi, wiki, hiyo hospitalini unaitafuta kwamba dawa ziko wapi, naumwa mara mtoto mara nani anaumwa, hizo kwa sababu kwamba wewe umeegemea upande mmoja kwamba unatafuta mali nyingi na pesa, lakini Mungu kwanza umemweka pembeni,
Watoto.
Naam.
kwamba unahitaji kwanza Mungu kwanza ndio wao wa kwanza katika maisha yako, sio mali au pesa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiniangalia mimi hapa jinsi hapa nilivyo, wakati nasoma nilikuwa ni majipu ndio alikuwa mwili mzima, lakini cha kwanza ambacho nilikitazama kwamba Mungu mbona anaweza kunisaidia. Niliumwa sana, yani kichwa, kifua, macho. Nilienda hospitalini wakaniambia unaumwa macho, lakini nenda kwenye duka la miwani kachukua miwani. Nilikataa, nikasema